Ndugu zangu, hapa tulikuwa na miradi miwili. Mradi wa kwanza ni huu ulioko mbele yetu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika ofisi hizi za wakulima ambao ni wakulima wa zao la mua kwa ajili ya kuwa ni ofisi yao ya kufanya shughuli zao mbalimbali. Lakini pia tulikuwa na mradi mwingine wa maji kwa ajili ya kuzindua. Tumekwenda kuangalia chanzo pamoja na tanki la maji kule juu, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuzikagua, na hapa kwenye jengo tukaangalia pia ubora na gharama iliyotumika kukamilisha ujenzi wa ofisi hizi. Katika jengo hili la ofisi, Mwenge wa Uhuru umejiridhisha na utaweka jiwe la msingi. Na katika mradi wa maji tunaendelea kuwasisitiza wananchi kutunza vile vyanzo vya maji kwa sababu mradi huu unatunufaisha sana, kama tulivyosomea kwenye taarifa. Maji tulikuwa tunapata mbali, lakini uwepo wa mradi huu umesaidia sana kina mama, watoto kutumia ule muda waliokuwa wanapata maji mbali, basi kuutumia kufanya shughuli nyingine, na watoto wanaweza kusoma kwa wakati, maana zamani walikuwa wanafuata maji mbali. Kwa hiyo ni jukumu letu kutunza kwanza vyanzo vya maji, lakini pia kuyatunza haya mabomba yaliyoko katika mitaa yetu ambayo yanatupatia hii huduma muhimu. Na Mwenge wa Uhuru pia umejiridhisha na unazindua mradi huu wa maji.
Kwa kuzindua huu mradi wa maji, mradi huu ambao kwa kiasi kikubwa sana nguvu za wananchi zimetumika kuchimba mtaro kutoka kule kwenye chanzo tulikotoka kama ulivyoona, na kulaza yale mabomba kutoka kule. Mradi huu wa mtaro wamechimba wananchi hawa waliopo mbele yetu hapa. Mimi nawashukuru sana tena sana wananchi wa kijiji, nawashukuruni sana. Juhudi zenu leo zimezaa matunda. Mwanamke ametuliwa ndoo kichwani. Lakini vile vile hapa tulipo kwenye jengo hili la AMCOS ni nguvu za wananchi, ni nguvu za wana umoja, wana kikundi wameamua kwa maamuzi yao wao wenyewe. Kijiji kimewapa eneo na wakaamua kujenga eneo hili ambalo litatoa manufaa kwa wanakijiji wote, kwa sababu ukumbi huu wanapohitaji kufanya kikao wanatumia hata wanakijiji pia. Kwa hiyo kiwanja hiki kuliko vile kilivyokuwa kimebaki bila matumizi sahihi, sasa hivi kimepata matumizi sahihi kabisa, kwa sababu hata hili jengo pia linawanufaisha wananchi wote.